Huyu ana market kampuni.
Anapojitosa kwenye eneo la burudani katika mtaa wa Donholm, basi kishindo cha kuwasili kwake kinahinikiza hewani.
Vipi, angalia uzito wewe.
Lakini ukimhukumu kwa jozi alizovaa, labda hatoshi kutambulika hadi pale atakapokunjua ala yake ya muziki aliyojiundia mwenyewe.
Mwenyezi Mungu kuwa kweli ndio hupeana. Oh, I wanna shake my dread. Oh, I wanna shake my dread. Oh, I wanna shake my dread. Omena is important. Panapo omena tuishi pamoja.
Kaboni mkidogo.
Kazi ni kazi.
Na mimi nisikia mtu akikula omena anaendelea kunona.
Benson Owino, hujakosea, ni jina lake. Mwenye umri wa miaka 40 aliamua kutotupa mtungi wake uliokuwa umezeeka na kuugeuza kuwa gitaa la aina yake. Yaani kwa wakati mmoja gitaa hili linaweza kushinda bendi la wacheza ala za mziki. Lina uwezo wa kutoa sauti tofauti zinazohitajika kwenye mziki kwa wakati mmoja.
Mwenyezi Mungu kuwa kweli ndio hupeana. Nimetumia mtungi hapa, nimetumia mtungi hii. Mtungi kwa music wanaita resonant kick na imeungana na tutor. Binadamu sisi hatukuumbwa watu umetoshana. Kuna mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mwembamba, mwingine mno. Sasa ni kama biashara, yaani mambo ya mtu usisikie, kila mtu na kazi yake. Huyo mkokoteni na yake, huyu wa tomato anauzanga pale kwa soko yake, huyu anauzanga kwa hoteli pale ni yake. Oh, bidii kwa kazi ndio mzuri, na tena mtu akipata 10 akule 5 abakishe kubole. Ukipata 100 unga wanfinje, nikipiga hesabu kweli aingi kupata unga tabu. Ugali ni lazima.
Kila siku utampata hapa kwenye eneo hili la burudani kwa jina Sikiliza, akiwaburudisha wanaokula jasho lao, na sio siri, uwezo wake wa kucheza na kuimba huwazengua wengi.
Kidole kimoja akitwangi cha wangeta. Shughulika na money.
Kwa maneno.
Shughulika na money.
Kidole moja itoangi ngeta.
Shughulika na money. Tunacheza wimbo ambazo kuna heshima, tudumishe heshima kwa maana maisha na heshima ni maisha yangawa maisha ya kibusara.
Kwa mara ya alfa, yeye amejiweka kwenye safu yanayopumbaza wengi kupitia ala hii ya aina yake, na matokeo ni kujipatia mkate wake wa kila siku.
Kwetu heshima kitu nzuri, heshima kitu nzuri.
Kwani sio hesabu kwa wasioelewa, mtegemea cha nduguye hufa maskini.
Mkiwa na heshima kweli kwote. Kazi mbaya ni kupiga mwenzako ngeta. Yaani kazi ni kazi, ni kazi ni mingi.
Na ndio maana Mgaagaa na Upwa:Gitaa hali wali mkavu.
Vile nilitarajia sio hivyo. Tupendane kama soda na keki, bila fitina, fitina jaa tele.
Joe Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa:Gitaa kutoka mtaa wa Donholm, viungani mwa jiji la Nairobi.